Sasa Mwarabu akupe lake bila kukutumia.
Waarabu hao
Mwarabu wa Pemba, wa Somali.
ndio michezo yao.
Hawezi kukupa lake hivi hivi kwa sababu yeye mwenyewe lake hajaipata hivi hivi.
Ndio.
Ndio maana kuliko ule umdhulumu tajiri bora umdhulumu maskini mwenzio.
Ndio.
Maskini mwenzio anaweza akakwambia bana namwachia Mungu, akamwachia Mungu kweli.
Okay.
Lakini tajiri hawezi akikwambia namwachia Mungu, ujue hamwachii Mungu.
Okay.
Yaani akwambia bana mimi namwachia Mungu, ujue umeisha.
Yes, ni wakati mwingine tena. Karibu sana mtazamaji wa Rich Media, karibu sana mtazamaji wa Bongo 9, karibu tuzungumze na mganga ambaye anajiganga. Of course ni muda mrefu sana tujazungumza. Mimi naitwa Presenter Rich, niko hapa kuzungumza na mganga ambaye anajiganga. Amekuwa akitrendi sana katika mitandao ya kijamii, tabiri nyingi amezifanya na matokeo yametokea. Na sasa hivi nikwambie kwamba alisema kwamba Yanga ataongoza ligi na akaongoza. Ni noma sana. Bana, tuko na mganga ambaye anajiganga, Dr. Ruhana. Kwanza, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam shehe wangu. Vipi hali shehe wangu?
Tuko vizuri kabisa, mambo yanaenda.
Mungu ni mwema.
Ulikuwa Kigoma nini kitambo hatujaonana?
Ni kweli nilienda nyumbani, nilikuwa na matambiko mimi mwenyewe binafsi.
Ndio.
Ndio maana nawaasaka kila siku, lazima uwe na matambiko, ikumbuke mizimu ya kwenu, ukumbuke asili yako. Hata kama uko mbali, uko nchi si nchi gani nchi gani, jaribu kuwa na mtu ambaye anaweza kawa anakufanyia matambiko kwa kutumia jina lako na asili ya kwenu.
Ndio. Ndio. Yeah, of course. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nilienda nyumbani kutimiza wajibu wangu kwa kila baada ya miezi 6, kila baada ya mwaka, kila baada ya muda fulani lazima nifanye matambiko.
No.
Kwa hiyo nilienda nyumbani kufanya matambiko.
Okay, kubwa ambalo nimekutafuta hapa tuweze kuzungumza, Dr. Ruhana, umekuwa akituambia ukweli kabisa na umenyoka, una kona kona. Sasa kuna influencer ambaye ametrendi sana katika mitandao ya kijamii, wapo wengi by the way. Hapa namzungumzia Burton Mwemba, Mwijaku kutoka pale Kigamboni, ameweza kusikika akisema kwamba GSM boss wake anampenda kuliko wazazi wake, kuliko mke wake. Ni jambo ambalo limezua gumzo na lime take over like never before. Nikasema niweze kuzungumza na wewe, nikasema bwana, hili jambo lina kama ukakasi fulani. Kwa nini mtoto wa kiume ajisifie mtoto wa kiume mwenzake anampenda? Nikasema nimtafute Dr. Ruhana, mzao kuona jicho la tatu, kuona mbali zaidi. Pengine kuna tafsiri ambayo anaijua mwenyewe katika ulimwengu wa leo. Una lipi la kutuambia?
Ni kweli kwa sababu katika maisha yote tunayoyaona, kwanza kabisa uchawi ni siri, makafara ni siri, kufanya maamuzi ya kufanikiwa ni siri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani kufanikiwa na kutokufanikiwa ni wewe unaamua, lakini kila kitu ni siri.
Ndio.
Sasa kuna kitu kinaitwa maagano.
Magano acha bana. Ndio.
Sasa unapozungumzia swala la maagano, yeye ndo anajua aliingia maagano ya aina gani, kwa sababu mafanikio yana mambo mengi sana. Ili ufanikiwe lazima ukubali kutukanwa, ukubali kuchafuliwa, ila wewe ndio unajua unapata nini. Je, katika hao uliosema uhamasishaji sima nini? Umesema nini?
Influencer wa mshaji hao, machawa.
Influencer, si ndio? Influencer, machawa. Wapo wengi sana Tanzania, wengi sana. Nitajie watatu au watano ambao wana mafanikio ukimtoa Mwijaku.
Baba Levo.
Hana mafanikio kama Mwijaku.
Acha bana.
Muone vile vile. Muone vile vile yule jamaa yule.
Baba Levo ni mbunge.
Tunazungumzia mafanikio ambayo ameyapata kutokana na kazi aliyokuwa anaifanya.
Ndio.
Hatuzungumzie mafanikio ambayo atayapata kutokana na ubunge alionao.
Ndio.
Lakini pesa ina maagano makubwa sana.
Ni kweli?
Mwijaku ni mara kibao sana nimekutana naye Mto Malagalazi.
Kwenye ndoto zako au?
Sio kwenye ndoto. Mimi kuna baadhi ya matambiko nataka kufanyaga Mto Malagalazi.
Na wote mnatokea sehemu moja Kigoma.
Ehe.
Watu wa Kigoma.
Yule jamaa mara ya mwisho nimekutana amelaza ng'ombe 9.
Unatoa siri za watu bwana.
Simetaka kujua. Hela ina siri, hela ina mambo mengi.
Ndio.
Wewe unajua ukamwona mtu anacheka cheka, anajifanyisha fanyisha, lakini yeye ndo anayejua anapata nini. Anafanya mambo makubwa sana yule jamaa yule.
Ndio.
Wanaomjua nyuma ya kamera, kwa sababu wengi tunamjua ndani ya kamera, hatumjui nyuma ya kamera kwamba ni mtu aina gani.
Ndio.
Ila ukipata bahati ya kumjua nje ya kamera ni mtu aina gani, utakuja kunielewa. Lakini kuna kitu kinachoitwa maagano. Mafanikio hayaji hivi hivi. Kila mtu ana njia zake za kutokea.
Ndio.
Lakini kikubwa ni siri. Hauwezi kufanya mambo makubwa kama huna siri. Ndio maana tunapofanya biashara zetu hizi, kazi zetu hizi, kutibia, kwa sababu tunatibia viongozi wakubwa. Hatuwezi kuwataja kwamba nimemtibia fulani, nimemtibia fulani, nimemtibia fulani, hapana.
Ndio.
Ni siri.
Ndio.
Kuna watu tunafanya nao kazi, mnakutana usiku, mnamaliza shughuli zenu usiku, mmemaliza.
Mambo sio mengi.
Ehe. Yaani anakuja kufanya kazi yako usiku, unamfanyia kazi yake, ukimaliza unamaliza usiku. Yaani mkaanza saa 5 za usiku, mnamaliza saa 11 alfajiri. Anapanda gari yake anaondoka. Au kaingia kwake usiku, ukatoka usiku. Yaani ukaingia ile jioni saa 12, ukafanya kazi yako mpaka alfajiri ukaondoka. Kwa katika maisha yako yote yale, siri ni kitu kikubwa sana. Ila wengi tunawatazama watu kwa nje, hatuwatazami watu kwa nyuma. Ukimtazama mtu kwa nje ni sana kumkadiria. Unaweza ukamuona mtu ukasema huyu mtu ni malaya sana, ila yeye ndo anayejua.
Ndio.
Unaweza ukamuona huyu mtu da, huyu mtu bana, huyu atakuwa hivi na hivi na hivi, lakini wewe ndo unayejua, wewe ndo unajua vizuri wewe ni mtu aina gani. Ila mafanikio yana siri sana. Unapoona watu wamefanikiwa, kuna siri ipo nyuma. Ndio maana kuna watu wengi sana ambao walikuwaga na hela, sasa hivi hawana hela. Kuna watu kibao ambao walikuwa na mafanikio, sasa hivi hawana mafanikio.
Ndio.
Naelewa vizuri she.
Ndio.
Salamu alaykum. Nipigie baada kama nusu saa inshallah. Anisikia shehe wangu?
Simu zinaita.
Mafanikio kwa uwezo wa Allah, kwa uwezo wa Allah kila kitu kinakuwa sawa.
Mambo sio mabaya kama tumetoka kuzungumza, simu nyingi zinaita hadi kwenye interview.
Kwa uwezo wa Allah.
Ndio.
Anaelewa vizuri shehe wangu? Swala la mafanikio, swala la mtu kupiga hatua na swala la maradhi ni vitu ambavyo vikiwa vipo kwako unapitia situation ngumu, ndio unayejua vizuri.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Ni sawa sawa, kuna watu wanaumwa shehe, kuna watu wanaumwa wanapitia situation ngumu ambazo akikwambia unaweza kusema anatania, lakini yeye anajua. Shehe, kuna watu wana mwaka mzima hawajakutana na wake zao.
Acha bana. Ni maagano au?
Wengine sio maagano, ni uchawi, majini yako kwenye matumbo. Kuna mtu akimwingilia mke wake hisia zinakata. Kuna mtu usiku halali. Kuna mtu alikuwa na mali sasa hivi hana hata 100, hela anatafuta kwa tochi.
Ndio.
Kuna watu waisha kumiliki pesa, shehe, watu wamemiliki pesa lakini leo hii hawana hela. Kuna mtu anataka kumuomba mtu akienda, yani amepigwa kitu ambacho hata akienda kwa mtu kwamba niazime, naomba niazime shilingi 500 hawezi kupewa. Kwa haya mambo ya uchawi, majini ni vitu ambavyo tunaishi navyo sana. Kuna mtu ana miaka 50 hana mtoto, ana miaka 45 hana mtoto, ameshazunguka vya kutosha. Lakini ni vitu ambavyo vinafanyika na watu wanapata watoto kwa uwezo wa Allah, sio sisi. Kutana mganga anajisifia kwamba mimi niko hivi na hivi na hivi. She, tunafanya mambo mengi lakini sisi wote ni kitu kimoja.
Ndio.
Ni uwezo wa Allah. Allah ndo muweza wa kila kitu. Allah ndo mtatua majawabu yote. Kwa sababu kama majini anamwomba Mwenyezi Mungu, mchawi kabla ya kuroga anamwomba Mwenyezi Mungu, mimi nani mpaka nisimtangulize Mwenyezi Mungu?
Ni kweli.
Kwa sababu Mungu ndo kila kitu, Mungu ndo mfungua njia, ndo mfanya makubwa ambayo yameshindikana katika ulimwengu.
Unataka uniambie kwamba kile ambacho anakifanya Mwijaku ni maagano ambayo amepewa, pengine kuna namna ambayo unaweza kuniambia Dr. Ruhana au watu maarufu wanaingia maagano pengine ya kuingiliana au la? Nikasema naweza kuzungumza na uweze kunifafanulia imekaaje hii, na watu wanasema kwamba sana sana Waarabu.
Kijana wangu leo pale nje kupakia simu leo yupo yule. Naomba unipigie baadaye kama baada ya nusu saa, samahani. Unanisikia vizuri shehe wangu?
Ndio.
Cha kwanza kabisa
Tuambie kabisa za ndani.
kwenye swala la mafanikio, wengi wanapitia maagano.
Ndio.
Kwa sababu
Kuna maagano mpaka kuingiliana.
sasa Mwarabu akupe lake bila kukutumia.
Waarabu hao.
Waarabu wa Pemba, wa Somali.
Ndio michezo yao.
Hawezi kukupa lake hivi hivi kwa sababu yeye mwenyewe lake hajaipata hivi hivi.
Ndio.
Ndio maana kuliko ule umdhulumu tajiri bora umdhulumu maskini mwenzio.
Ndio.
Maskini mwenzio anaweza akakwambia bana namwachia Mungu, akamwachia Mungu kweli.
Okay.
Lakini tajiri hawezi akikwambia namwachia Mungu, jua hamwachii Mungu.
Okay.
Yaani akwambia bana mimi namwachia Mungu, jua umeisha. Yaani bora kupigia makofi kuliko ule hela ya tajiri, bora ule hela ya maskini mwenzio. Yaani kuna mtu anaweza kumdhulumu shilingi 5000 tu au 10,000 akakufanya kitu kibaya sana.
Wanasema ukiendelea kumsifia tajiri usiku utaumbwa ndogo.
Sasa hiyo ni maneno ya watu, ambapo sio kila tajiri ana roho mbaya, kwa sababu sio kila mtu mwenye hela basi ni mtu ambaye amepata hela kwa makafara. Kuna mwingine anafanya makafara madogo madogo tu, anatengeneza mwili wake, anafungua njia zake tu, na mambo yanaenda. Sio kila mtu ana maagano ambaye amepata hela.
Kwa hivyo nasema kwamba namna za kafara zimebadilika sana. Zamani tulikuwa tushazoea watu wanaangushwa, ng'ombe anaangushwa. Sasa hivi tu ni mwendo wa kukutana kimahusiano, mtoto wa kiume kwa mtoto wa kiume. Wanasema Sodoma na Gomora.
Hapana, Sodoma na Gomora hatujafika kwa sababu hiyo ipo enzi na enzi. Alafu hata Thelusi hatujafika.
Ndio.
Ukisoma wakati wa Sodoma na Gomora, wakati Ruti, Nabii Ruti anaambiwa akimbie,
Ndio. Ndio.
kipindi kile maasi alikuwa ashakuwa makubwa sana.
Okay.
Yaani mtu alikuwa hata akioa au akifanya jambo lolote ile hataki tena kukutana mwanamke mbele, anataka kinyume na maumbile.
Ndio.
Unaelewa vizuri? Ndio maana hata ukiangalia ukisoma ile story vizuri utakuja utajua, utagundua mambo mengi sana.
Ndio.
Ile story inaeleza mambo mengi sana.
Ndio.
Hatujafika hata theluthi, ila ulimwengu wa sasa hivi una mambo mengi sana. Una mambo mengi. Ila kikubwa na kikubwa ambacho mimi nawahasa watu wamche Allah na wajue kwamba uchawi upo, majini hapo.
Ndio.
Shehe, kuna watu wanarogwa mahusiano, kuna watu wanarogwa hawapati watoto, kuna watu wanarogwa kazi, kuna watu wanarogwa uchumi. Shehe, wewe unapata hela zinapitiliza. Unanisikia vizuri shehe? Kuna watu wanarogwa, yani akiingia sehemu fulani anaumwa, akipata pesa ikifika kiwango fulani yeye anaumwa. Kuna watu wamejenga nyumba shehe, sasa hivi sasa hizi nyumba imefika sehemu juu juu kidogo, ina miaka 10 haijaisha.
Ndio.
Sio kusema pesa hapati, pesa anapata lakini inapitiliza. Kwa kuna mambo mengi mengi ambayo yanaendelea, usipoweza kushtuka kama binadamu, alo, ni changamoto kubwa sana ambayo utaipitia.
Sawa.
Kwa sababu watu wengi sana, mambo mengi sana hawajui, wanakuja kushtuka wameshachelewa.
Safi. Safi.
Ila ukitambua jinsi ulimwengu unavyoenda, ukatambua jinsi dunia inavyoenda, wewe hautawezi kufa maskini hata siku moja.
Safi.
Haijalishi upo Tanzania, upo nchi gani, hauwezi kufa maskini.
Kikubwa je kwa Dr. Luhana.
Hata kama sio kwangu. Nenda kwa mtu yote, lakini mtanguliza nani?
Allah.
Mungu. Allah ndo kila kitu.
Mganga anamtaja Mungu.
Ehe. Yaani wewe hata kama hujaja kwangu mimi nikutibie, lakini mtangulize nani? Mungu, kwa sababu mganga ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, mitishamba ni imani.
Kweli.
Mungu ndo ameumba majini, Mungu ndo ameumba miti, ndo ameumba kila kitu. Kwa sababu laiti kama Mungu angetaka visiwepo basi visingekuwepo. Unaelewa vizuri shehe wangu? Kwa kama Mungu ndo ameumba hivi vitu, basi yeye ndo anapaswa kuombwa.